Mtu ambaye hapendi kufanikiwa hapa. Kila mtu anataka afanye nini? Afanikiwe. Kwa hiyo nimeanza kwanza kulichambua neno mafanikio ili ya kwamba ulielewe kimapana. Tafsiri ya mafanikio manake to be complete, kukamilishwa, umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuto kupungukiwa, manake mimi sijapungukiwa, afya yangu haijapungua, iko inajitosheleza. Amani niliyo nayo haijapungua, inajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yangu niliyo nayo sio vikwazo, nina amani kwenye ndoa. Biashara ninayofanya ninaona inaenda mbele. Kwa hiyo mafanikio manake kukamilishwa. Kwa hiyo Bwana anataka akukamilishe kwenye kila eneo, uwe umekamilika. Wangapi wameshaelewa tafsiri ya mafanikio? Ndio unashangaa mtu sasa anasema nimefanikiwa, au mtu anamwambia mtu wake, rafiki yake labda kwamba ule mpango uliokuwa nao umeufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine Yesu anawaambia ya kwamba tangulizeni kwanza, nitangulizeni mimi, mimi niwe mbele, nitawapa direction, nitawapa maelekezo. Naelewa ya kwamba mnahitaji nguo, mnahitaji kula, mnahitaji kunywa, lakini pia mnahitaji afya, lakini pia mnahitaji yote. Ila mnachohitaji mkifanye, nitangulizeni mimi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha watu wengi wanafeli, kuna mambo wameyaweka mbele na Mungu amemweka nyuma. Yaani sikia, kuna vitu wameviweka mbele na Mungu wamemweka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anaongea hapa alikuwa na maana hii ya kwamba ili ya kwamba yote haya muyapate, nitangulizeni mimi mbele. Nikiwa mbele yenu mtapata afya, mtapata fedha, mtapata uchumi na uzima wa milele pia. Ila mimi niwe. Usiweke hela mbele, usiweke mke mbele, usiweke watoto mbele. Yesu alikuwa anaonyesha, anajaribu awaonyeshe wanafunzi wake jinsi ambavyo ana responsibility, anawajibika kwa ajili ya wao. Akawa anawaonyesha, Bwana Yesu asifiwe, kwamba yeye anajua hawa watu wanahitaji nini. Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku mwishoni, baada ya kuwatambulisha kwamba mimi naelewa, mnafahamu hivi, mnafahamu mnahitaji kula, mnahitaji kunywa, mnahitaji sijui kufanya hiki, mfanikiwe hapa, naelewa. Lakini huku mwishoni anawapa jibu namna ya kuyapata haya. Anawaambia utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafuteni kwanza ufalme na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Huku anasema nitakupa funguo za ufalme. Funguo za ufalme ni nini? Tafsiri ya neno funguo, funguo ni power. Sema power. Sema power. Unaposikia funguo, na ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema keys. Sasa ukisoma hapa ya Kiswahili unaona ni funguo. Hivi funguo za kwa hali ya kawaida kwa Kiswahili chetu, funguo nyingi tunaziitaje? Ni sahihi, tunaziita nyingi kwa Kiswahili cha kwetu. Ikiwa moja unaiteje? Zikiwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza kuna key na keys. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kiingereza hapa anasema I will give you keys. Manake nyingi. Funguo za ufalme. Anasema lolote utakalo lifunga, Bwana Yesu asifiwe, duniani litafungwa wapi? Na lolote utakalolifunga fungua duniani na mbinguni lita.
Sasa tafsiri ya funguo ni power. Funguo ni power, ni nguvu. Waebrania sura ya 4:12. Waebrania 4:12. Biblia inasema neno la Mungu liko hai na tena lina nguvu. Liko hai tena lina nguvu. Wanaoelewa, wanaoomba uponyaji, wanaelewa funguo ya uponyaji kwa maana ya neno la Bwana. Wanamwambia Bwana, funguo hii hapa, imeandikwa, imeandikwa Bwana, kwa kupigwa kwako nimepona, ninaomba nipone hapa. Kwa lugha nyingine, imeelewa funguo ya kumwingiza kwenye neema ya uponyaji. Haleluya, kanisa la Bwana. Wanaweza wakawa wachache wamenielewa. Funguo ni the word of the king, neno la mfalme ambao ni power. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji uponyaji, nina funguo ya uponyaji. Funguo gani? Imeandikwa, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona. Ana funguo huyu. Imeandikwa, alichukua madhaifu yangu yote, sipaswi kuwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ufalme wa Mungu kuna kila kitu. You need key. Na key ni power. Keys ni power. Na power ni neno la Mungu. Waebrania 4:12. Neno la Mungu liko hai tena lina. Sehemu nyingine Biblia inasema neno la Mungu ni kama nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu aliyeingia kwenye ufalme amekaa kwenye neno hivi, yuko kwenye haki, anajua haki zake. Anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ufalme wa Mungu kuna haki zako. Ukijiposition hapo, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Chukua kwa jina la Yesu Kristo kilichopokonywa, kilichoibiwa, sema na kuzimu, sema kuzimu achia, kilicho changu achia, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuzimu achia, kilicho changu achia, kwa jina la Yesu Kristo. Aya, dai chako na kupa dakika. Wewe omba, maanisha, wewe maanisha, ikataa hiyo roho. Wamepanga, wameandika ya kwamba baba huyu hapa asiende mbele, ikataa hiyo roho. Mwanamke mmoja omba, mwanamke mmoja omba, mwanaume mmoja omba, mwambie Yesu, ninakataa hiyo roho aliyoiandaa, hiyo milango ya kuzimu, hiyo milango ya kuzimu, hayo malango ya mapepo, hawa wakuu wa giza wameandaa kalenda ya kuniua. Sema Baba, hayo malango ya kuzimu nayafunga, nayafunga.